Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Hajjat Zubeida Abdallah, ni mkurugenzi mkuu wa kituo cha kulea watoto mayatima na wenye mazingira magumu na hatarishi kiitwacho Amani Foundation for Orphanages, ambacho kinapatikana au makao yake makuu yapo Kigamboni, mtaa wa Kibugumo, shule ya msingi. Tuna jambo letu kubwa tunataka kuwaalikia hapa leo, event ya watoto mayatima ama hafla ama golden event tarehe 27 mwezi huu wa 8 katika ukumbi wa Lamada Hotel Ilala, Dar es Salaam. Pale tutakuwa na dina na mayatima wetu, tutakuwa na dina na watoto na waalikwa mbalimbali, wadau wetu, watu wetu, majirani zetu na viongozi wetu wa serikali, tutakuwa nao pale. Lakini kikubwa kufanya jambo hili la kuwakutanisha watoto wetu na watu mbalimbali ni kutengeneza furaha ya watoto wetu, kwa sababu yatima anatakiwa kupewa furaha. Kwa hiyo unapomchukua mtoto yatima ukamfanyia sherehe kama ile, jambo kama lile, wamekuja watu wengi wamewafuata wao, wamekuja watu wanakula nao, wamekuja watu na furaha nao, wanafurahi nao, yani wao kwao ni kitu kikubwa na ni jambo kubwa. Watoto wamepoteza wazazi, na wale ambao watafika Lamada tarehe 27 wote ndio wazazi wao, watajifeel good. Kwa hiyo tunawaomba watu wote wote tunawaomba Dar es Salaam hii wafike pale Lamada. Muda ni saa 12 kamili, tuwe tumeingia katika ukumbi, kila mmoja amechukua nafasi yake, amekaa pale ili kusubiri mambo ya watoto wetu mayatima pale. Watakuwa na vitu mbalimbali watapresent pale, wenye watoto wamejiandaa, wamejiandaa kuja kuonyesha wazee wao, ndugu zao, familia zao ambao wamewafuata pale, kwamba sisi na sisi tuna vitu vya kuonyesha. Ingawa tunakaa katika tunaelewa katika vituo, lakini tunaishi kama tunaishi na wazazi wetu. Kwa hiyo usichelewe kufika Lamada saa 12 kamili unatakiwa katika ukumbi wa Lamada. Ikifika saa 12 kamili, watu wote ukumbini tumefunga milango tukimsubiria mgeni rasmi. Surprise tumewekea.
Surprise kubwa. Itakuwa ni surprise sana. Surprise hata kwa watoto wenyewe.
Msikose kufika pale. Lakini kikubwa, kuna dua kubwa sana watoto wataiangusha pale, kuombea nchi yetu, kumwombea rais wetu, mama yetu Dr.
Mbea nchi yetu, rais wetu.
Samia Suluhu Hassan, ili aendelee, Mwenyezi Mungu amtie nguvu, aendelee kupambana kutuletea maendeleo Tanzania. Na kwa kweli tunamwamini Mama Samia na tunampenda. Lakini pia kuiombea nchi yetu, kuiombea amani nchi yetu ya Tanzania. Amani, Mwenyezi Mungu mtukufu aendelee kuipa amani Tanzania yetu. Lakini pia na wote katika utakaohudhuria pale utapata dua ya mtoto yatima. Nani hataki dua ya mtoto yatima ambayo inakwenda one way kwa Mwenyezi Mungu mtukufu na anajibu. Kwa hiyo kikubwa, muje kwa wingi na mnunue tiketi. Ukinunua tiketi kuja kumsupport mtoto yatima. Kuna tiketi ya table ya watu 10 300,000, kuna tiketi ya watu maalum ziko 100,000 moja, lakini kuna tiketi za 50,000 na kuna tiketi za 30,000, wanasema regular. Kwa hiyo pata tiketi yako kabla hazijaisha. Ukija mlangoni hakuna tiketi. Yatima anakuja kukulisha chakula. Sasa wewe basi hata kumchangia kwa tiketi ile, kuchangia tiketi kuja kumuona na kula naye chakula na kufurahi na kupata dua. Karibuni sana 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 wapendwa wetu, wadau wetu mbalimbali katika hafla yetu hii adhim ya Dina na Amani Foundation for Orphanages. Tiketi zinapatikana utakapolipia. Kuna namba ya M-Pesa 0762 390 999 M-Pesa Vodacom wao, ama kwa namba ya 0785 14 73 32 Airtel. Na kuna account ya bank CRDB Bank, Amani Foundation for Orphanages.
Iko pale, tumetoa sana matangazo, utaona katika matangazo yetu. Hii namba ya M-Pesa usajili wake itatokea jina wakati umelipia Zubeida Makame. Kuna akaunti ya benki atakayeweza kurusha katika akaunti yetu tumeiweka hapo na utalipia direct huko.
Contingency.
Utakapopata risiti utarusha risiti kwa namba hiyo ya Vodacom, utarusha risiti yako hapo na atakuja bodaboda kukuletea tiketi yako popote ulipo. Karibuni sana na tunawapenda wote.